Mambo vipi watazamaji wa Kongo, kama kawaida, kama dawa, nilikuahidi nikakwambia kwamba nitakuwa natembea vichochoroni, nitakuwa natembea mijini na vijijini kukuletea mambo ambayo yametrend pale kwa mtandao wa kijamii. Kama kawaida, kama dawa, hujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha Sauti ya Mwananchi. Upo nami kama kawaida ni Rais Sombea Super MC MC Grando nami ndani ya Grand TV Kenya. Leo niko na mwenzangu hapa, labda tueleze ni nani ambaye niko naye hapa. Niko na nani hapa?
Mi naitwa Felix Kwach, mkaaji wa Njiru Ward and also an aspirant MCA position in Njiru Ward in the forthcoming election.
Aha. Karibu sana mtazamaji wa kwangu, leo tulikuwa tunazungumzia swala la Gen Z katika uongozi. Je, vijana Gen Z, vijana barobaro wana uwezo wa kuchukua uongozi ama hapana? Tuanzie pale Felix Kwach. Je, unadhani kwamba 2027 Gen Z watazungumza zaidi ama itakuwa vipi?
2027 itakuwa ni mtihani mgumu sana kwa hii election ya nchi yetu ya Kenya. This is the time Gen Zs are going to be tested. Hii ndio mtihani mkubwa ambao Gen Z wamewekewa mtihani kwamba kama watatoka, kama ni kweli hii kelele ambao wanapiga, hii sauti ambao wako nayo mtandaoni wataibadilisha waende wachukue kura na hakika wajitokeze ile siku ya kupiga kura na wachague kiongozi not based on tokenism but because of the vision, agendas of the leaders that they are going to select. Yeah.
Tukizungumzia Gen Z tunaona wanasema kwamba they are partyless, leaderless. Unadhani kwamba kutumia hiyo structures wataweza kuchagua kiongozi wao?
The idea of partyless and leaderless and so on and so forth, they have to at least restructure it in a certain way, because at the end of the day, we need leaders, and these leaders, there must be an umbrella that is covering you. So the only thing that we can tell these youths is, before fitting in a certain umbrella, ensure the vision, the agendas, the ideologies of that umbrella serve the purpose of the general people in our community.
Wale vijana ambao wanataka kusimama uongozi, ma Gen Z, unawaeleza vipi?
Leadership is a call. The leadership is given by God, and it is also taken by God himself. So if you feel that you have that urge, if you feel that you are a leader, irrespective of the position you are holding, even if you are not holding any office position, a leader, you can tell if you are a leader even in your family. So if you have that call of leadership and you have that ambition that you can occupy these seats that are being misused by our general, the leaders we are electing, come out, go sell agendas, because it is the people that put leaders in power. It is the akina mama, it is the wazee, it is the youths, and it is the general community that put you in those power. So come out, you aspirant, go sell your agendas. And if these agendas resonate well with your community, those people are the one to put you there.
Inakuwa nzuri, inakuwa tamu, na kwamba iwapo malengo yako basi yatawiana na kile ambacho wananchi wanahitaji, basi unaambiwa kwamba utakuwa kipaumbele zaidi kujishindia kura. Basi tukiendelea pale, tumekuwa tumeona kwamba kuna viongozi ambao wamejitolea vijana. Nimzungumzie kiongozi Babu Owino kwa dakika 2, unaweza describe vipi Babu Owino?
Babu Owino is a very vigilant young man. He has a very positive track record of leadership. He has mastered the art of politics, the art of leadership, and it has been his backbone. So Babu Owino is a good leader who is working, and also he is representing youths with honor. He is working in delivering the promises he gave the people of Embakasi, and inshallah, he will become maybe the future president of our country.
Je, unaona kwamba 2027 atachukua uongozi wa ugavana kaunti ya Nairobi?
Governor. If very true, Babu is going to win very early in the morning, just like he said it earlier. And as a leader, as a young leader also, I'm looking up to a person like Babu Owino. So if Babu Owino is my altar, if the altar has said that the gubernatorial position in Nairobi is going to take it very early in the morning, what do you expect me to add on that?
Inakuwa nzuri, inakuwa tamu zaidi, mtazamaji wa kwangu wa runinga ya Grand TV Kenya pale. Labda tu maneno yako ya mwisho kwa mtazamaji wa kwangu na mkazi wa Njiru, watarajie nini?
First of all, I want to urge my youth people, the youths of Njiru and the general residents of Njiru Ward that the IEBC portal will be open. Come out on 29th this month. Register as a voter.
If at all it is your first time to vote, come out, register. If you want to replace your voting card, come out and register so that 2027, this is the only tool that will rescue you from this fake leadership where your agendas, where youths are not looked upon to. So come out. And also, if I may address those people having the contrary opinion on the leader they want to elect in Njiru, apart from me, that as a youth leader of Njiru, I'm very neutral and I respect your opinions. I respect your preferences, but still, come out. You want to select candidate X and not me. Come out. Go take that. Go register as a voter, and come 2027, that decision will only be made in the ballot, not on social media, not using goons.
Inakuwa tamu, inakuwa nzuri. Basi mtazamaji wa kwangu, kama kawaida, kufika kwangu, kutokea kwangu, Rais wa Mbeya, sina la ziada na kuambia kwamba tunapoanza kupiga ama IEBC inapofungua portal za kwake, basi kama kijana jitokeze ama tokelezea kwa wingi zaidi, tujiandikishe ili sauti yetu ikaweze kusemekana. Kufikia pale sina la ziada, nawatakia kila la heri sehemu za Njiru. Mwenyezi Mungu akulinde. Shukrani zaidi. Nyuma ya kamera amekuwa mzee mzima Harun Mlati. Tupatane wakati mwingine.